Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tujifunze leo, Mungu ametupa somo ambalo linasema siri ya msalaba wa Yesu. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Kwa nini Yesu asingekufa, labda asingekufa tu akamuua? Kwa nini ilitakiwa abebe msalaba? Kulikuwa na siri gani pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba wa Yesu ilikuwa ni ishara ya kuturejesha kwenye uhalisia wetu wa maisha. Baada ya Adamu, Adamu alikuwa ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Alipotenda dhambi, maanake akatoka kwenye ile sura ya Mungu akarudi kwenye sura ya nini? Ya Shetani. Tuko pamoja? Alitoka kwenye ile sura ya Mungu, ule utawala, umiliki, akifanya vitu vinaenda, najua kila kitu, fahamu mkubwa. Akarudi kwenye ule utawala, akarudi kwenye ile asili ya kishetani, ya uovu, akawa na wazawaza vitu vya kijinga, mauti. Akarudi kwenye ile asili ya ya kishetani, ya kimwili, ya kifo. Kila anachokiwaza ni kifo, kifo tu, anaona kufa. Kwa hiyo sasa Yesu ili aturudishe kwenye ile asili ya kiungu ya Adamu wa kwanza, ikabidi ule mwili wake autoe sadaka, aende msalabani. Kwa kile kitendo cha kwenda msalabani, wakaja wakapiga msumari mkononi. Kile kitendo cha damu kumwagika kwenye mkono wake ni ishara kwamba kila ukiamini kwamba kweli Yesu alikufa pale msalabani, unaamini kwamba mikono yangu imekombolewa. Ndio siri yake sasa. Tuko pamoja? Ukiamini kwamba Yesu alikufa msalabani, ni ishara kwamba miguu yako imekombolewa. Maanake utatembea kwenye ustawi, kwenye baraka, kwenye kila utatembea kwenye hizo. Ukiamini kwamba Yesu alikufa msalabani, maanake taji ya miiba aliyowekwa pale kichwani ni ishara kwamba akili zako zimekombolewa. Utawaza kistawi, utastawi, utawaza kimafanikio, utawaza kiukuu, mawazo yako yatabarikiwa, si ndio? Ukiamini kwamba Yesu alipigwa mkuki ubavuni, kwamba alikufa msalabani, kiroho ni ishara kwamba ubavu wako umekombolewa. Naposema ubavu, manake yule mwenza wako naye amewekwa huru. Kwa hiyo unapoamini kwamba Yesu alikufa msalabani, ni siri kubwa sana ya ukombozi wa maisha yako. Yaani maana yake tunasema umerejeshwa kwenye hali ya mwanzo ya Adamu wa kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ndio maana mtu anapofika stage na kudharau msalaba, tuko pamoja? Mtu anapofika stage na kudharau kwamba Yesu hakufufuka, yaani ni kwamba anasema, anamaanisha kwamba kama Yesu hakufufuka, yani ni kwamba hakukutokea chochote. Maana sisi hatukukombolewa, hatukurejeshwa kwenye ile hali yetu ya ustawi wa mwanzo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Si kama tunaelewana? Nadhani unanipata kidogo. Ndiyo maana sasa ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba Yesu kila mahali anapotokea watu lazima aonyeshe mikono yake. Tuko pamoja? Ile ni ishara kwamba jamani, mlishakombolewa, kazi zenu zishakombolewa, ninyi sio watu wa kawaida. Ndio maana Yesu lazima kuonyeshe miguu. Akikutokea Yesu atakuonyesha miguu, atakuonyesha mikono, anaweza akakuonyesha hata ubavu wake. Tuko pamoja? Amen.
Sasa nimeongea, acha tuende kwenye maandiko kidogo, tugusie maandiko kidogo sana. Nadhani umenielewa, tuko pamoja. Umenielewa? Ile ndo maana kwa nini Yesu akiwatokeaga watu anaonyesha mikono, anaonyesha miguu, hivyo. Ni kama anawaambia kwamba jamani, mimi nishakufa kwa ajili yenu, kwa hiyo kuanzia sasa nyinyi ni viumbe vingine, mmerejeshwa kwenye ile sura ya mwanzo ya Adamu wa kwanza. Tuko pamoja. Yohana 19, Yohana 20, tuanzie Yohana 20:20. Neno la Mungu linasema, naye akisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Kwa nini aliwaonyesha? Siri ndio hiyo, kwamba ni ishara ya ukombozi wa kazi zetu, ndoa zetu, miguu yetu, ustawi, umiliki, hivyo. Yohana 20:25. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Huyo alikuwa ni Tomaso. Akamwambia, mimi nisipoziona mikono mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sistadiki hata kidogo. Yohana 20:27. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu alipigwa misumari au Yesu alichoma moto, alichoma mkuki ubavuni, tunamaanisha kwamba Yesu alikomboa ndoa zetu. Bavuni ni ndoa, maanake alikomboa ndoa zetu. Maanake maadui mapepo hawana nafasi tena kusumbua ndoa yako. Hizi ndo siri, ukizifahamu hautakamatika hata kidogo, kwa sababu shetani akija utamwambia kwa jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Yesu, manake kama ni kwenye biashara ukasema kwa jina la Yesu, unamaanisha kwamba kazi za mikono yangu zilishabarikiwa, zilishakombolewa. Kwa hiyo adui haona nafasi tena. Tuko pamoja? Kama ni miguu yako ukasema kwa jina la Yesu naiombea miguu yako, unamaanisha kwamba kwa jina la Yesu manake miguu yangu itaenda kwenye ustawi, haitaenda kwenye mahasara, kwamba kila nitakapokanyaga patakuwa pamebarikiwa. Sawa? Hizi ni siri. Ukiamini kwamba kweli Yesu alifufuka, alikufa msalabani akafufuka, ni ishara kwamba wewe umekuwa kiumbe kipya, mambo yako yamekombolewa, vitu vyako vimerejeshwa, kila kitu kwako kimepotea zamani katika Adamu kimerudi kwa kifo cha Kristo. Kwa hiyo kwa nini unahangaika? Kwa nini pepo apate uhalali wa kukusumbua wewe leo, wakati wewe ulishatoka kwenye ule utawala wao, mnamwamini Yesu? Hizi ndio siri za kuambia mapepo na majini mahaba kwamba nyinyi hamna nafasi kwangu tena. Yesu alishakufa kwa ajili yangu, niko huru, nishakombolewa, mikono yangu, kichwa changu, miguu yangu, kila kitu chako kishakombolewa. Kwa nini wapate uhalali tena? Shida yako ni muoga. Tuko pamoja? Kwa nini wale wachawi wa watu waroge biashara zako? Kwa nini waroge kazi za mikono yako? Kwa nini waroge ndoa yako? Lazima ufike stage ukasirike. Bwana Yesu asifiwe sana. Fika stage kasirika kwamba haiwezekani. Sasa tunaenda kuingia kwenye maombi siku ya leo. Kupitia neno hili, maombi yetu ya siku ya leo yanahusu kupelekwa viwango vingine. Tushaelewa kwamba kabisa sisi tumeshatoka kwenye hizi level, zile level za kuwa watu wa kufa kufa, vitu vyetu kufa kufa, kama level zile za Adamu wa kwanza, vitu vyetu kufa kufa, tukienda mambo hayaendi hivi. Kwa nini? Wakati tushatoka kwenye hizo level, tuko kwenye level zingine. Kwa lazima sasa leo tuombe, ni maombi ya kutoka kwenye viwango vya kutokumiliki ndoa. Kwa nini ndoa yako umiliki? Na unarudi kwenye kwamba kwenye huamini kwamba Yesu alichoma mkuki ubavuni, kwamba alikomboa ndoa yako. Lazima uamini leo. Tuko pamoja. Kwa nini hauamini kwamba akili zako zimebarikiwa? Kwa nini mapepo ya kutawala ufahamu? Kwa nini umilikiwe tena na nguvu za majini mahaba wewe?
Wakati Yesu alishakukomboa pale msalabani, alikufa. Kitendo cha kufa, mikononi kuchoma misumari, ubavuni kupigwa mkuki, kichwani kupigwa na zile taji ya miba, miguuni kudungwa misumari, kupigwa mijeredi, damu mwili mzima ukatoka. Ilikuwa ni ishara ya kukombolewa maisha yako yote. Kuzimu hawana nafasi. Ndio maana Yesu alipokufa, dunia yote kulitokea giza, kama ishara kwamba nyakati zimebadilika, ufalme wa giza umepigwa. Tuko pamoja? Kwa mapepo hayana nafasi kwako tena, kuzimu hayana nafasi kwako tena, popote hawana nafasi kwako tena, awe mchawi awe nani, hana nafasi kwenye maisha yako tena. Sema kwa jina la Yesu, kuzimu hamna nafasi tena kwangu, hamna nafasi tena kwenye mambo yangu. Sema nguvu za giza, majini, mapepo, hamna nafasi kwenye maisha yangu. Ninaamini Yesu alipigwa msalabani kwa ajili yangu. Ninaamini Yesu alikomboa maisha yangu. Rudia tena. Sema ninaamini Yesu alirejesha ustawi maishani mwangu. Kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya. Kuanzia sasa nimekombolewa. Kuanzia sasa nimewekwa huru. Kuanzia sasa nimerejeshewa kila kilichopotea. Anza kukiri, sema kwa jina la Yesu, mikono yangu imekombolewa, kichwa changu kimefunguliwa, miguu yangu imefunguliwa, mwili wangu mzima nimerejeshwa, kwa maana imeandikwa, kwa kupigwa kwake nimepona. Anza kukiri ushindi ndani ya maisha yako. Kiri baraka ndani ya maisha yako. Kiri ustawi ndani ya maisha yako. Kiri neema ndani ya maisha yako. Haya ni maombi ya kuwekwa viwango vingine katika jina la Yesu. Karibu sasa kwenye hatua nyingine ya pili ambayo ni maombi na maombezi. Nitakuwa ninakuombea, lakini pia tutakuwa tunaomba pamoja. Kwa hiyo fuatisha hatua kwa hatua. Mungu, ninamlisha uzima ndani ya familia yako. Ninaposema uzima, ninamaanisha afya, namaanisha ustawi, namaanisha ukuu ndani ya familia yako. Kila mahali mpokuwa mmekamatwa, ninasemesha hizo nguvu zikawache, ninasemesha hizo mamlaka zikaondoke katika jina la Yesu. Ninaamrisha uzima ndani ya familia yako, ninaamrisha neema ndani ya familia yako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali mlipokuwa mmeshikwa, roho ya mauti ilikuwa imeingia kwenye familia ikatenganisha familia yenu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakupokea wewe, karibu ndani ya familia hii, tawala ndani ya familia hii, ukaachilie uzima ndani yetu. Sema, ee Bwana Yesu, pita ndani ya maisha yangu ukanipe uzima, pita ndani ya kazi ya mikono yangu ukaachilie ustawi. Ni katika jina la Yesu ninaamrisha neema ya ustawi, neema ya ukuu, neema ya baraka, neema ya ongezeko ndani ya familia yako. Ninaamrisha neema kuwa juu kiustawi, msikamatike, kusiwepo nguvu ya kuwarudisha nyuma. Hakuna sijui nguvu za ukoo, nguvu za nini, hakuna. Familia yako lazima iwe juu. Amini, Yesu ni zaidi ya hizo nguvu. Yesu ni zaidi ya hayo maagano. Walisema hautaolewa. Yesu ni zaidi ya maneno yao. Ninayatangua maneno yote yaliyotamkwa kinyume na mapenzi ya Mungu, yote nayafuta yasitokee kwenye maisha yako. Ninakutamkia baraka sasa. Pokea uzima, pokea ustawi, pokea baraka, pokea kuwa juu, pokea neema, viwango vingine kwa jina la Yesu. Katika jina lako Mungu li hai. Haya yanaitwa maombi ya kupelekwa viwango vingine, maombi ya kupelekwa revo nyingine katika jina la Yesu. Yamkini ulikuwa umezoea kupata kiasi fulani kwa mwezi, ulikuwa umezoea kupata kiasi fulani kwa wiki. Ni maombi ya kuhamishwa, unapelekwa viwango vingine. Ninakupeleka revo nyingine ya kumiliki, ukastawi zaidi ya matarajio yako. Yamkini kuna kiwango ulikuwa umezoea kupokea kwa mwezi, nafungua milango mingine mwezi huu, Unapokea pesa nyingine tofauti na hiyo uliyozoea. Katika jina la Yesu hai, ninaamuru, ninaamrisha milango ifunguke kwa jina la Yesu. Ninaamrisha neema zifunguke kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu hai, ni maombi ya kupelekwa viwango vingine, viwango vya umiliki. Kama ulikuwa una kazi, ninakupeleka kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Ninakukutanisha na kazi yako kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa una mwenzi, ninakukutanisha na mtu wako sahihi. Haleluya, haleluya. Maombi ya kupelekwa kwenye viwango vingine si kwa ajili ya mapenzi yangu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu aliye hai ninayemtumikia. Yesu aliyekufa msalabani, siku ya tatu akafufuka. Yesu aliyeponya watu, Yesu aliyetenda miujiza. Leo katika maisha yako yuko hapo kukutendea miujiza, yuko hapo kukupeleka ngazi nyingine, yuko hapo kukupeleka level nyingine. Inatosha maisha uliyokuwa nayo, inatosha kiwango ulicho nacho, na kutoa hapo kwa jina la Yesu, kwa neno la kinabii unatoka unaenda level nyingine kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Karabakodi ya busika. Lazima umiliki viwanda vyako, lazima umiliki mali zako, lazima umiliki level nyingine. Toka hapo ulipo kwa jina la Yesu aliye hai, unatoka kwa jina la Yesu. Ninakuhamisha na kupeleka level kubwa zaidi, na ulinzi wa Mungu unaambatana na wewe, neema ya Mungu inaambatana na wewe. Ninaamrisha neema isiyo kwa kawaida. Pokea ustawi kwa jina la Yesu, pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea neema kubwa kwa jina la Yesu. Karabakuriaba. Kama Mungu tuliye naye ndiye aliyeumba dunia, basi hautaki kuwa na maisha hayo ulio nayo, hautaki kuwa level hizo ulizo nazo, hautaki kukamatwa na nguvu za giza. Achiwa leo kwa jina la Yesu aliye hai, achiwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna mtu akukamata wewe. Usiseme sijui babu, bibi, sijui alifanya nini. Haiwezekani. Kwa jina la Yesu aliye hai, usikiri udhaifu tena hapa kwa jina la Yesu. Yuko Yesu aliye juu ya hao wote, yuko Yesu aliye juu ya hizo nguvu. Leo sikiri udhaifu tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema sikiri udhaifu tena. Rudia maneno haya. Sema mimi sikiri tena kuwa chini kwa jina la Yesu. Siwatukuzi maagano, situkuzi mabibi, situkuzi mababu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Wanachomoka ndani yako. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Karabakuria ba. Mwana wa ufalme ameshaingia. Lazima maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Lazima mikono yako ishike fedha ambazo hujawahi kuzishika. By fire, by force. Katika jina la Yesu hai. Kama Roho Mtakatifu anaishi, lazima ubadilike leo. Lazima uhame viwango vingine. Unahama viwango, unahama level. Level ulionayo sio ya kwako. Mungu unayemwabudu ni Mungu mkuu. Hauwezi kubaki hapo ulipo. Haya ni maombi ya kuhama viwango. Unahama viwango kwa jina la Yesu hai. Umezoea kuumwa umwa, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kama mama mama rima kama kama mayaba remeje kama mama rima kama kama koreba rima sata baba babe leme kama kama kobiataria reme sete myakobiata lima ndara mama mama rima kome mama yota reme kama kama keme maya rima sata baka kama keme rima sata bakoreba lima ndere mama mama leme mama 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 makoreba rima sata bakoreba lima ndara makoria busika leme mama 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 rima kama keme kama ke rimo sata baka keme rima ndara masepeta. Unaachiwa leo, unawekwa huru leo. Lima mama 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 mama, kila madhabahu popote unaponisikia leo, achia maisha ya mtoto huyo, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Natangaza kuwekwa huru leo. Leo unawekwa huru wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na future yako, hatima yako. Unafika kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Hai. Hakuna kukukamata. Na fedha yako haitaliwa na waovu kwa jina la Yesu. Fedha yako hautaitumia vibaya. Tabia mbaya za kutumia fedha leo ni mwisho katika jina la Yesu hai. Tabia mbaya za kutumia pesa leo ni mwisho. Ninakupa akili kwa jina la Yesu.
Na kuvuvia roho ya uzima ndani yako. Popote unaponisikia, ninakupa roho nyingine ndani yako. Roho Mtakatifu akatawale maisha yako, akafunike maisha yako, ukawe kiumbe kingine, ukawe mtu hatari. Leo unahama viwango kwa jina la Yesu, unahama level kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote aliyekuwa amekukimbia leo anarudi, leo anarudi kwa jina la Yesu hai. Leo anarudi kwa jina la Yesu hai. Leo ninakurudisha, leo ninakurudisha. Awe ni mwenza wako, sema anarudi kwa jina la Yesu. Ah, haleluya, katika jina la Yesu hai. Usifikiri itakuwa kuwaje, unatakiwa uamini kwa jina la Yesu hai. Unatakiwa ukiri kwa kinywa, sema Yesu, ninaamini. Leo inakuwa kwa jina la Yesu hai. Nafungua milango ya ustawi. Ninaleta baraka kwenye maisha yako, ninaleta ustawi kwenye maisha yako. Wao walileta magonjwa, leo yanaondoka. Ninakupa ustawi kwa jina la Yesu hai. Wao walikuweka kwenye giza la dhambi, leo unatoka kwenye dhambi kwa jina la Yesu hai. Unachukia maovu, unachukia uovu, unachukia dhambi, utaanza kupenda maisha matakatifu, kwa kuwa hayo ndio yaliyobeba ustawi wako. Unastawi kwa jina la Yesu, unakuwa juu kwa jina la Yesu, unang'ara kwa jina la Yesu, unakuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Neema ya kiungu inakuwa juu yako. Baraka za kiungu zinakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Baraka za kiungu zinakuwa juu yako, zinakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kawaida. Natangaza leo, unahama viwango, unaenda level nyingine kwa jina la Yesu. Ninakuinua, ninakuweka kwenye level ya ustawi katika jina la Yesu. Wao walikushusha wakakuweka kwenye level ya ombaomba, mimi ninakuinua tena, ninakupandisha level ya kuwa juu. Popote unaposikia sauti hii, wewe sio mtu tena wa kawaida. Ninakupandisha kwenye level nyingine tena. Walikuweka kwenye level ya kutokuolewa, level ya kutokuwa na familia. Leo mimi nakupandisha tena, panda panda juu kwenye level ya kuolewa. Level ya kutokutumia nguvu kwenye mahusiano. Wewe unatumia nguvu kwa nini? Kwa nini unatumia nguvu? Kwa nini unatumia nguvu? Kwa nini unahangaika mahusiano? Kwa nini unahangaika wewe? Kwa nini unahangaika? Ninakupandisha level ya kutokuhangaika, level ya kutokusalitiwa, level ya kumiliki, level ya kutawala. Hiyo ndio level ambayo Mungu anataka tuishi. Kwa nini unahangaika na fedha? Kwa nini unahangaika na mali? Kwa nini unahangaika kwa jina Yesu haya? Ninakupandisha level, fedha ikakutafute, fedha ikakufuate, ukastawi viwango ambavyo hujakustawi. Wewe unaongea na mtu ambaye anaongea na Mungu kwa jina Yesu hai, kwa neno la Mungu aliye hai. Nazungumza na maisha yako popote unaponisikia, popote unaposikia sauti hii, ninakupandisha level nyingine. Na kuanzia sasa hivi utaanza kuona wepesi kwenye maisha yako, utaanza kuona vitu vikifunguka, neema ya Mungu ikijaa kwenye maisha yako. Wewe sio mtu wa kawaida kwa jina Yesu aliye hai. Natangaza nuru kwenye maisha yako, ninatangaza nuru kwenye maisha yako. Haijalishi imeandikwa katika Yeremia 17 kwamba amtegemeaye Bwana atakuwa ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Hey, ni mti, wewe ni mti uliopandwa kando kando ya maji. Haupo hapa kwa bahati mbaya, haupo hapa kwa bahati mbaya. Ninakutangazia ukuu kwa jina la Yesu, ninakutangazia kuwa juu kwa jina la Yesu. Natangaza kwenda level nyingine kwa jina la Yesu. Ni nyakati za kutoka hapo ulipo na kwenda kwenye level nyingine, level ya kuwa juu, level ya ustawi, level ya kumiliki na kutawala, level ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai, level ya kumfurahia Mungu, level ya kumfurahia Roho Mtakatifu, level ya kusema haiwezekani nikawa hapa tena. Haijalishi umetembea kiasi gani, haijalishi umezunguka kiasi gani, leo ni turning point kwa jina la Yesu. Ninakuweka tena juu kwa jina la Yesu, unakuwa juu kwa jina la Yesu. Karabashanda rabakuria, magonjwa hata kukamata, magonjwa hata kukamata, usaliti hautakukamata. Ninakuvuvia uwepo wa Roho Mtakatifu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea neema ya Roho Mtakatifu. Rabakuria busika bayanda riko mokuria busika baba baba lebe kama kuria busika.
Ninakupeleka level nyingine wewe, ninakupeleka kiwango kingine kwa jina la Yesu, ninakupeleka hatua nyingine kwa jina la Yesu. Oh, raba shanda raba kuria ba. Kwa nini kazi iwe ni ngumu kupata? Ni katika jina la Yesu. Haya, wakati una Yesu anaishi, wakati una Yesu anaishi, ninaleta kazi kwenye maisha yako, ninakuletea kazi kwa jina la Yesu. Haya, riko musa tabaka makoria ba, unapata kazi kwa jina la Yesu. Hakuna kutumia nguvu wewe, hakuna kutumia nguvu kwa jina Yesu. Je, unajua kwa nini Yesu alibeba taji ya miiba kichwani? Kwani unajua kwamba Yesu alitoka kwenye damu kwenye mikono yake? Je, unafahamu siri hiyo? Kwa nini Yesu alitoka damu kwenye miguu yake? Unafahamu hiyo siri? Kwa nini Yesu alitoka damu kwenye ubavu? Acha nikwambie kitu. Yesu kutoka damu kwenye ubavu tumeshaongea hapo mwanzo. Bwana asifiwe sana. Haya ni maombi ya kutokwa, ya kupanda viwango vingine. Inatosha ulivyohangaika. Inatosha ulivyohangaika. Inatosha ulivyohangaika. Kama Yesu alikufia msalabani, kwa kupigwa kwake umepona. Maeneo ambayo unahangaika wewe, ulishafunguliwa. Yesu alishakufungua. Lazima tu ungamue huu ufahamu. Lazima ungamue huu uelewa. Lazima ungamue hii akili inayokupa kwamba Yesu alishakufa msalabani kwa ajili ya hayo yote yanayokusumbua, iwe ni mahusiano, iwe ni nini. Ni jukumu lako kusema haiwezekani, Yesu alishateswa kwa ajili yangu na kuishi kwenye huo ufalme. Haleluya, haleluya. Sema haiwezekani niendelee kuteseka tena. Sema haiwezekani niendelee kuishi kama mtumwa. Rudia tena wewe, rudia, usiogope. Sema haiwezekani niendelee kuishi maisha ya shida kama hivi. Sema haiwezekani niendelee kuteswa kama hivi. Sema kwa jina Yesu, kuanzia sasa siteswi tena, mapepo hamnitesi tena, mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Ninyi mpo chini, nyinyi nguvu za kipepo ni nguvu ambazo ni roki, ziko chini sana. Ukishamwamini Yesu zinakuwa kwanza haziwezi kukukamata, hawawezi kukukamata. Kwa hiyo Yesu alipigwa kwa ajili yako, hawawezi kukukamata tena. Lazima wakuheshimu. Sema kila chochote lazima kiniheshimu, lazima kinitii, lazima kinisikilize mimi katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, yeyote anayenitafuta, sema yeyote anayenitafuta, popote unaponitafuta wewe, mwambie anakusikia. Unajua ni frequency. Ukishakuwa kwenye frequency za juu katika ulimwengu wa roho, anakuwa anakufahamu kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ninapokuambia rudia, manake namaanisha tuko pamoja. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho waambie, yeyote anayenitafuta ninampiga kwa moto kwa jina la Yesu hai. Piga moto huyo. Sema ninakupiga kwa moto popote ulipo. Sema kila nguvu za kichawi ni roki, ni viumbe vidogo. Majini mahaba yote ni viumbe vidogo. Kuzimu na mashetani yote ni watoto wadogo kwa jina la Yesu. Sema wote ni viumbe vidogo, haviniwezi mimi kwa jina la Yesu, haviwezi tena maisha yangu kwa jina la Yesu. Unanisikiza ninachokizungumza? Sema viumbe vya kuzimu ni viumbe vidogo. Kwa kama kuna mchawi yoyote ni kiumbe kidogo. Ninakupiga kwa moto wewe mchawi popote ulipo. Rudia maneno haya. Sema ninakusambaratisha kwa moto. Sema popote unapowaza mabaya juu yangu ninakuteketeza kwa jina la Yesu ali hai. Tunarudi sasa mahali popote ambapo unataka parejeshwe, mahali ambapo unataka waachie. Wapi wamekamata kwenye maisha yako? Lazima waachie kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, eneo lolote la maisha yangu mlilokamata lazima liachiliwe. Anza kuamurisha sasa kwa jina la Yesu ali hai. Waachie, waambie waachie kwa mamlaka, waapishe kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu ali hai. Waambie waachie, waambie na rejesha, rejesha kila kilichochukuliwa, rejesha vyote, rejesha yote, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kila kilichochukuliwa kwa jina la Yesu.
Rejesha vyote, rejesha vyote, rejesha vyote. Karabashanda rabakoriaba. Kila walichochukua ropa kepya ribo satabakoriaba. Ni saa ya kurejesha, kwa maana Yesu alikufa msalabani ili tupate kupona. Hawataki tena kutuweka kwenye shida. Tuwarabakemia mandobosikaba. Na rejesha kila kilichopotea. Rejesha vyote kwa jina la Yesu. Rejesha yote kwa jina la Yesu. Rejesha vyote kwa jina la Yesu. Rejesha vyote kwa jina la Yesu. Karabashanda rabakoria busikaba. Ni katika jina la Yesu ninakutamkia baraka, ninakutamkia ustawi, ukastawi sana, ukapae zaidi, viwango vyako vikawe juu. Waliokuwa wanakucheka wakashangae ukipaa, wakashangae uking'ara, wakashangae Mungu akikuinua. Kuanzia sasa ni maombi ya kupanda ngazi nyingine. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea kuwa juu kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, watu watakaompokea Yesu Kristo watakuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tena ikaandika, tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Hakuna jambo litakuzuia kupanda kwenye ustawi wako. Hatima yako ni kubwa. Mungu ameandaa mahali pakubwa pa kuketisha, na leo nimekuketisha mahali hapo kwa jina la Yesu. Ni maombi ya kupanda viwango kwa jina la Yesu. Ni maombi ya kutoka mahali ulipozoea wewe na kwenda mahali pengine pakubwa. Haya ni maombi ya kutoka eneo ulilozoea kwenda kwenye ngazi nyingine kubwa. Hata kama vita vitaongezeka, natangaza ulinzi wa Mungu kakufunike, ukafunike maisha yako katika jina la Yesu. Haya ni maombi ya kumiliki ndoa yako, kumiliki kazi yako, kumiliki fedha yako, kumiliki ustawi wako, kwenda ngazi nyingine kwa jina la Yesu haya. Na kutangazia ukawe juu kwa jina la Yesu. Natangaza ukawe juu kwa jina la Yesu. Natangaza ukamiliki na kutawala. Neema ya Mungu ikakufunike. Neema ya Mungu ikatamie maisha yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanifunike. Damu ya Yesu ikaniatamie. Damu ya Yesu ikawe juu yangu. Damu ya Yesu ikanitunze, nikawe juu zaidi. Katika jina la Yesu hai. Mifumo yote iliyokuwa imenizuia kuanzia sasa ni bye bye. Ninapita kwa jina la Yesu. Milango mingine ya baraka inafunguka. Milango mingine ya fedha inafunguka. Milango mingine ya ukuu inafunguka katika jina la Yesu hai. Mimi sio yule wa zamani. Kuanzia sasa nimekwenda ngazi nyingine katika jina la Yesu hai. Pokea muujiza wako, pokea baraka zako, pokea neema yako, pokea ushindi wako, pokea ukuu wako, pokea ustawi wako, pokea baraka zako kwa jina la Yesu hai. Natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu. Kila aliyekuwa amepotea, amekukimbia, leo anarudi. Tunamrudisha kwa jina la Yesu. Sema unarudi kwa jina la Yesu. Sema ninakurudisha kwa jina la Yesu. Kiri tena, sema unarudi kwa jina la Yesu. Kiri tena, sema unarudi kwa jina la Yesu. Sema unarudi kwa jina la Yesu. Kilichokuwa kimepotea kinarudi leo. Leo unarudi tena. Nafasi, kibali.